Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria. Leo basi ni siku ya furaha, kwani kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria mama wa Mungu. Sherehe hii ndugu zangu, chanzo chake ni baada ya ule mtaguso wa Efeso wa mwaka 431 uliomtangaza Maria kama mama wa Mungu na kukataa uzushi wa Nestorius. Nestorius alidai kwamba yule aliyezaliwa na Bikira Maria hakuwa Mungu bali alikuwa mwanadamu mkombozi. Hivyo alikataa kumtambua Bikira Maria kama mama wa Mungu. Baada basi ya huu mtaguso kukataa uzushi huu, kulitokea ibada nyingi sana za kumheshimu Bikira Maria, nafasi yake katika ukombozi. Sherehe ya kuzaliwa Bikira Maria iliwekwa kutokana na nafasi yake katika historia ya ukombozi. Yaani kwa sababu yeye ndiye aliyemzaa Kristo, siku yake ya kuzaliwa ilipoonekana tu, basi dunia iliingia kwenye matumaini mengine, ilipata ahueni na mwanzo mpya kama kulivyokuwa kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji kulivyokuwa. Ndugu zangu, ni baraka kwa dunia, chanzo cha furaha, siku ya ukombozi ukiimarika na matumaini mapya. Ndivyo ilivyotokea kwa Bikira Maria, ndugu zangu. Na kanisa huadhimisha sherehe za kuzaliwa za watu wawili tu, licha ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ni siku ya Noeli, lakini inaadhimisha ya Yohane Mbatizaji na mama Bikira Maria kutokana na nafasi zao katika historia ya wokovu wetu. Ndugu zangu, kuzaliwa kwa Bikira Maria kulikuwa neema kwa dunia, na kweli alitendea dunia mengi. Nasi basi tukumbuke kwamba kuzaliwa kwa kila mmoja wetu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni Mungu anaipatia dunia, ni Mungu anaupatia ulimwengu zawadi yake, ili iweze kuzalisha watenda mema wengi zaidi na ulimwengu uweze kubarikiwa. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni baraka ya Mungu duniani. Tujiulize, je, pale ninapoishi kweli mimi ni zawadi? Je, ninaleta matumaini kwa hili eneo? Je, kuzaliwa kwangu kunachukuliwa kuwa baraka au ni laana? Ni wangapi nimewatesa vya kutosha au kuwaaibisha? Ni wangapi waliokuja kuchukua ulinzi na msaada chini ya mbawa zangu? Pengine wengi wetu ni mafisadi na waongo na wachonganishi na wambea, na pengine tabia hizi zinanifanya nisiwe neema kwa ulimwengu. Lazima niwe baraka, zawadi ya Mungu ulimwenguni kama Mama Maria alivyo zawadi kwetu. Ndugu zangu, sisi kuzaliwa kwetu kuwe zawadi katika dunia hii. Kingine ni kujua kwamba kama kila mtu ni zawadi, basi tuachane na uuaji wa vichanga, hasa utoaji wa mimba. Kila mmoja ni zawadi. Kila mwanadamu, nishawahi kusema tena, kila mwanadamu ni sahihi ya Mungu duniani. Kwa hiyo tuheshimu uhai, tusichezee uhai, tusiwaue wenzetu, tusiwatese, tusiwafanye kana kwamba wao sio binadamu. Kila mtu ni zawadi. Unaweza kushangaa unayemuua ndiye mkombozi wetu. Wangemuua Bikira Maria, hali ingekuwaje? Kwa sisi tuheshimu, hujui Mungu ameweka nini katika maisha ya mtu. Kuna mpango mkubwa ambao Mungu ameweka kwa kila mtu, ambapo kwa hakika lazima utatimia. Kwenye somo la Injili, ndugu zangu, tunakutana na Bikira Maria akipata habari za kumzaa mkombozi Yesu Kristo, na kweli alimzaa na kuiletea dunia nafuu, na kweli alijitunza sana hadi akaweza kumzaa huyu mkombozi vyema. Ndugu zangu, wengi wetu pengine hatujitunzi, tunajichafua mno, na kweli Mungu ameshindwa kututumia kwa sababu tumetumia miili yetu kuendeleza propaganda za kishetani badala za propaganda za Mungu. Tumeshindwa kuletea ulimwengu matumaini, badala yake tunauletea ulimwengu maumivu na laana. Karama mbalimbali tumenyang'anywa kutokana na majivuno pengine. Bikira Maria kuwa mnyofu, mnyenyekevu. Hivyo ndugu zangu, tumeshindwa kuwa matumaini kwa wenzetu. Tujifunze kujitunza, tujipalilie na tutakuwa baraka kwa wengi. Turuhusu Mungu atusaidie. Katika siku hii ndugu zangu ya Bikira Maria, kuna padri mmoja na mimi nataka ni kuombe kitu ufanye leo, siku ya leo ikiwa ni siku ya kuzaliwa kwa Mama Maria. Kuna padri mmoja alimtembelea mtu ambaye alikuwa baba mmoja ambaye alikuwa katika hali anakaribia kufa. Sasa alipofika tu Yule mke wa yule baba ambaye anakaribia kufa akaja akimbia akamwambia padri, mume wangu anakufa, ameisha kuisha kabisa. Akamwambia Father, yani mume wangu nampenda, yani akifa sijui, yani itabidi tu yani na mimi nimfuate kwa sababu siwezi kuishi bila huyu mume wangu. Anasema niko tayari kuuza kila kitu kwa ajili ya mume wangu. Padri akashangaa jinsi mama yule alivyokuwa na upendo kwa mume wake. Lakini padri akamshauri akamwambia, leo ilikuwa ni sikukuu ya Bikira Maria, kuzaliwa kwa Bikira Maria. Akamwambia leo ni birthday ya Mama Maria. Sasa naomba ufanye jambo lifuatalo. Fanya hivi, sali rosari, umpe mama zawadi yake. Kama zawadi ya birthday yake. Sali rosari kama zawadi kwa Bikira Maria. Alafu mwambie Mama Maria na yeye akupe zawadi. Na hiyo zawadi atakayokupa mwambie, naomba unipe zawadi ya kumfanya mume wangu apone. Na kweli yule mama akasali, akamuomba Mama Maria, akasali rosari, alafu akamuomba Mama Maria, naomba unipe zawadi siku ya leo. Na zawadi utakayonipa mponye mume wangu. Na kweli mume wake alipona. Na padri yule akabaki tu na yale maneno ya yule mama kwamba huyu anavyompenda mume wake, kweli ndivyo tunavyopaswa kumpenda Yesu. Kuwa tayari hata kuuza kila kitu kwa ajili ya Yesu, kama injili tuliosikia ya kubeba msalaba. Sisi tukubali kujitoa kwa ajili ya Yesu kwa kila kitu, kama mama alivyokuwa anampenda mume wake. Lakini leo ninakuomba na wewe ufanye kitu hicho. Leo ni birthday ya mama. Jitahidi kumpa mama zawadi. Mama Maria. Sali rosari kwa ajili yake, mpe zawadi yake siku ya leo. Alafu muombe Mama Maria. Mwambie mama, ninakuomba unipe zawadi leo. Unipe zawadi ya birthday yako. Mimi nimekupa zawadi ya sala, lakini naomba wewe unipe zawadi yako. Na omba kitu chochote ambacho unataka kufanyie, japo lakini kiwe na nia nzuri, usali vizuri. Maana kisiwe kwa ajili ya kumuumiza mtu, kisiwe kwa ajili ya kutenda dhambi, kisiwe kwa ajili ya kukufanya ujivune. Omba kitu kama zawadi kutoka kwa Mama Maria. Pengine naumwa, pengine una kitu unakiombea watoto wako, pengine wafaulu mitihani na nini, wakabidhi. Yani mwambie mama, kati ya zawadi ninayokuomba siku ya leo, siku ya birthday yako, ninakuomba unisaidie ugonjwa unaoumwa niweze kupona. Watoto wanaofanya mitihani waweze kufaulu. Mwanangu, mume wangu ambaye anakaribu watu wanapiga vita kazini, wanataka kumfukuza, umlinde. Naomba, omba zawadi leo kwa Mama Maria kwa imani. Mama Maria hajawahi kumwacha mtu. Nakutakia siku njema na sherehe njema ya birthday, sherehe njema ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria. Atubariki, atulinde na kututunza Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.